Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, kipindi cha Kitanzania kwa Watanzania. Ikiwa tunaendelea na mchakato mzima wa katiba, ni vema tukajiuliza swali muhimu sana. Je, katiba hii ina umuhimu gani kwa wananchi? Mimi na wewe tunazijua sheria hizi, tunajua umuhimu wa katiba yetu. Basi ongozana nami tuweze kuwasikia wale wanaojua umuhimu wa katiba.
Maana usipokuwa na katiba katika maisha yako ni kwamba wewe utakuwa unaishi maisha ambayo hayana mwongozo, kwa sababu huwezi ukajua mipaka yako ya kujitawala iko vipi na huwezi ukajua mipaka ya kutawaliwa iko vipi. Kwa hiyo wewe utakuwa unaishi tu kama uko kwenye chupa, na ndio maana katika nchi kama hii watu wengi tumekuwa tukiishi hatujui haki zetu za msingi.
Sawa, katiba itasaidia katika swala zima la uchaguzi. Sawa, uchaguzi unapokuwa, yani katiba inapokuwa inaweka sawa, kwa sababu katiba yetu ya zamani ilikuwa ni katiba ya chama kimoja. Ushanielewa? Katiba ya chama kimoja. Sasa baada ya kuingia mfumo wa vyama vingi, sawa, ile katiba ilikuwa haiwezi katetea katika mfumo wa vyama vingi. Katiba ilikuwa inaegemea katika mfumo mzima wa chama kimoja. Na ndio maana unakuta leo Watanzania wanaweza wakakuta wakakaa wakasema kwamba nimemchagua mtu lakini hajapita. Nini? Katiba haijaweza kumbeba kwa sababu ile katiba ilikuwa chama kimoja. Kwa hiyo hii ni mojawapo ambayo inaweza kusaidia. Sehemu ya pili inaweza kusaidia katika rasilimali za Tanzania. Tunashindwa kupata faida ya rasilimali za nchi yetu. Sawa, rasilimali za nchi kama laiti zitakuwa zinagawiwa sawa na nani na wananchi, tukapata faida na rasilimali za nchi. Sawa, mimi nahisi kwamba itakuwa bora zaidi rasilimali za nchi ziende kwa wananchi. Sawa, watenge kwamba gesi iende kwa wananchi. Hii itatusaidia kiukweli, na Watanzania wengi watajua faida ya kukaa katika nchi yao. Itakuwa ile kauli ya kusema bora ningezaliwa mbwa Ulaya. Sawa, ile kauli itakufa kiukweli.
Katiba ni sheria mama ambayo inaongoza katika mihimili yote mitatu ya nchi hii. Kwa sababu bila katiba hakuna kinachoweza kuendelea. Kwa mfano, sheria za nchi lazima zitasimamiwa na katiba.
Ndio.
Bunge letu hili linaongozwa na katiba. Mahakama inaongozwa na katiba. Hiyo yote hiyo ndio inasababisha katiba kuwepo.
Lakini kamera ya Mimi na Tanzania haikuishia hapa. Ilimfuata yule Mtanzania ambaye anadai hajui maana ya katiba na hata umuhimu wake. Hebu tumsikilize.
Sifahamu kutokana na misingi ya nchi yetu, yani kwamba tumekuwa bila kufundishwa hiyo katiba. Tunaisikia kwenye maredio, zinaongelewa tu kwenye maredio, TV tunaona, lakini kufundishwa kwamba au kuonyeshwa au kuelekezwa kama tunavyosomeshwa labda shuleni masomo mengine, katiba hatufundishwi. Kwa hiyo ndio wengine hatujaangalia, hatujaweza kufanikiwa kwenda mbele, hatujui kama wenzetu vidato vya juu labda wanafundishwa, hatujui. Lakini sisi tulioishia chini huku katiba mpaka tunamaliza saba, swala katiba, hata mwalimu hata siku moja kuelezea katiba hakuna. Sasa atakufundisha wimbo wa taifa tu basi.
Mimi nasema kwa sababu serikali haijaweka wazi. Ingeweka wazi kama inapatikana wapi katiba, watu wangeenda kununua. Kwa sababu nataka kujua katiba ya nchi yao, lakini kwa sababu hujui utaipata wapi. Ingeweka wazi watu wangenunua. Ni muhimu kwa sababu ukishajua katiba kuna baadhi ya mambo hata kwenye nchi yako unayajua, kwa sababu nchi inaonyeshwa kwa katiba. Sasa kujua katiba ina maana hata nchi inavyoendeshwa hujui, utabaki kama upo upo tu.
Lakini hawakuishia hapo tu. Pia waliweza kuonyesha nia ya dhati kutaka kujua katiba. Haya ni baadhi ya maoni yao kwa mamlaka za nchi ili katiba iweze kufahamika na wananchi wote.
Yaani waitoe kopi ile katiba, alafu atuletee sisi wananchi tupate kuipitia kuisoma, baadaye ndo tutajua namna gani ya kutoa maoni yetu hiyo katiba mpya inayokuja.
Mimi nafikiri labda kama inawezekana watu kuja kuchukua maoni kwangu, kwanza waje na hiyo katiba ya zamani. Ikiwezekana kama kutakuwa na muda kunielewesha, wanieleweshe, nitapoelewa nitaambia bana kweli ilikuwa na mapungufu hivi. Kama mimi ndio sijui lolote, yani katiba zamani na maana gani, imepungua wapi, imezidi wapi, sijui yani.
Mtazamaji, hapo ndipo tunaporejea na kuona jinsi gani Tume itakuwa na kazi ya ziada katika zoezi la kukusanya maoni kwa wananchi. Baadhi ya Watanzania waliweza kutoa ushauri kwa kamati kabla haijaja kukusanya maoni yao.
Na kwa sisi wananchi, wao kama wao, si rahisi kwamba watafikia mtu mmoja baada ya mwingine. Wangejaribu kutengeneza mfumo, kwa sababu kama sasa hivi kuna vikundi, watengeneze vikundi ambavyo vinaweza kumfanya mtu kuweza kukusanya maoni yake na akaweza kuwafikishia wao na kuyafanyia kazi. Ila wao ingekuwa ni vizuri wao kama wao watafute, kama sisi vijana unakuta tuna NGO, tuna vikundi vyetu, watafute jinsi gani ya kutuwezesha kuja kuchukua maoni yetu. Maana ukishaona watu wamekuja na gari, wamefunga tai, unaweza ukashindwa kutoa maoni yako kwa kuangalia wale watu waliokufikia pale. Lakini ukiwa
Mimi naishauri kwanza ifike kwanza tuione kamati. Tutauliza maswali kama hivi, tutajua lengo la katiba, wataiandaa katiba ikoje, inakuwa na maslahi gani kwa sisi wa Tanzania. Kwa hivyo wanajua, kwa sababu walitangaza sema tukiwa kwenye vyombo vya taasisi mbalimbali. Sasa sidhani kama watu wa chini kama sisi, sidhani kama watafika.
Mwishowe mtazamaji, pata kujionea sehemu tu ya mapendekezo yenye mantiki sambamba na uelewa hafifu wa Watanzania juu ya katiba.
Kuna ile swala la uwekezaji na umilikishaji wa ardhi. Chukulie mfano katika nchi nyingi, Ethiopia ni nchi moja katika Afrika inaongoza kwa njaa ya kila mwaka. Sasa Tanzania inataka kuelekea huko kwa sababu wanakuja watu kutoka nje wanamilikishwa ardhi tena kinyume kabisa taratibu, bila hata wananchi kujua. Wanachovuna hapo wanahamisha wanapeleka. Matokeo yake naambiwa sehemu fulani kuna njaa, wakati raia wanaoishi sehemu ile wanao uwezo wa kulima, hawaruhusiwi kuingia kwenye ardhi ile sababu mwekezaji kapewa, na alicholipa mwekezaji akijulikani kalipa nini na kapewa nani. Hata kama ndiyo kuna mikataba fulani ya kimataifa, lakini mikataba ile iko feki. Sawa bwana.
Asante sana. Sasa mzee,
Kulikuwa na mabohari ya serikali yale ambayo yalikuwa yanajazwa vyakula. Mabohari yale yale yalikuwa ni magofu tu, mengine yamepewa watu, wamefanya bandari kavu ambayo hata haieleweki inazalisha kitu gani. Leo tunaambiwa nchi iko kwenye matatizo sehemu, vyakula vinapanda bei, tunaambiwa sokoni hamna chakula. Ni kutokana na mfumo mbovu wa upangaji wa ratiba hii, wa katiba hizi iliyopo. Kitu kingine vile vile katika uwekezaji kwa ujumla, kwa mfano vijana walio wengi hapa ni vijana ambao wamemaliza shule hawana pa kwenda. Badala ya kuwawezesha vijana, kwa maana ya kwamba vijana hawa ni taifa tunalotegemea, ina maana serikali ingewekeza kwa kuwapa mitaji hawa vijana, kuwe na vyuo vya ufundi, kuwe na namna kuwaendeleza, ingekuwa vizuri zaidi. Sawa bwana. Kwenye elimu, mfumo wa elimu nao umekuwa sio mzuri, kwa sababu ukiangalia mtoto anamaliza shule akiwa ni mdogo sana, hajui alichokisoma ni nini, matokeo yake anarudi mtaani. Serikali haijaangalia hilo. Naona bwana, tukiachilia mbali hiyo mila, desturi na maadili ya nchi yamemomonyoka. Wakati kuna viongozi wanaangalia maadili yanakuwaje, tunalalamika eti maadili yanamomonyoka. Ni sehemu mojawapo ya katiba yetu. Naona bwana, kuna huu mfumo wa utandawazi. Mimi nafikiria tukienda kwa wenzetu wa Asia, wana taratibu zao. Ukifika airport leo unakuta bango linakuonyesha bana, karibu hapa, lakini hapa kuna sharti hili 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 hili. Huku umejachagaa, kila mtu anafanya analotaka. Eti ni ruksa kila kitu. Sheria zetu hazifanyi kazi. Kwa maana hiyo mimi nilikuwa nafikiria serikali iwe makini kwenye hii katiba mpya hii. Tuweke sheria zinazokwenda na taratibu zetu na tudumishe ile mila na desturi zetu za kawaida. Sio kwamba tusishirikiane na mataifa, tushirikiane nao, lakini mila zetu tuziweke kwenye katiba zifanane na mfumo wetu wa maisha ulivyo. Tusije tukategemea tu kufanana na Marekani. Marekani taratibu zake na sisi tuna taratibu zetu. Uwekezaji hauko sawa, kwa sababu ukiangalia Watanzania walio wengi ni wachache sana ambao tunaweza tukawaita wawekezaji. Wanakuja walio wengi ni wageni, na hawa wageni wanapewa nafasi kubwa kuliko mzawa. Sasa ukiangalia kama mgeni ana uwezo wa kwenda benki akakopa, Mtanzania hakopi mahali hapa. Mpaka uweke wewe dhamana ya nyumba utaipata wapi? Naona bwana, au una kitu gani cha kuweka dhamana? Huna, kwa sababu hatuna ule utaratibu wa kusema kwamba tujenge mazingira ya kuwaendeleza vijana wetu wa baadaye au kumuinua Mtanzania awe kwenye hali nzuri zaidi.
Lakini leo watu wanatoka Ulaya huko wanakuja hapa nchini kuja kuwekeza, wanahodhi ardhi, wanachukua maeneo makubwa. Watanzania wale wafugaji hawana sehemu za kufugia mifugo yao, hawana sehemu ya kulima, kuendesha mazao yao ya Watanzania wenzao. Kwa hiyo unakuta sasa Watanzania watafika hatua wanakuwa kama wakimbizi. Kwa njia hiyo, kama hawakuweza kuweka mfumo mzuri katika katiba, jinsi ya Watanzania, jinsi ya kumiliki ardhi, jinsi ya kuamlia mahitaji yao katika nchi hii, itakuja kutupeleka pabaya. Lakini kwa vile tumekuwa na katiba sasa hivi inatengenezwa, na mimi itatengeneza mazingira mazuri ya kwamba kila Mtanzania ataweza kuwa na haki katika nchi hii. Na si
Lakini katika utendaji wa kazi kuna mambo, kuna mapungufu fulani ambayo yanatokea katika jamii. Kwa mfano, kuna kitu ambacho mimi naona katika vyama vya siasa hapa Tanzania vinasajiliwa kama vyama vya siasa, hawajaweka wazi katika taasisi ambayo inaweza kufanya kazi kitaalamu hata mtu binafsi ili aweze kugombea pindi inapofanya vizuri, ili serikali iwe ya kitaalamu zaidi. Na vile vile katika mambo nyanja ya kilimo, nyanja ya kilimo haijaandaliwa kabisa, haijapewa kipaumbele kutokana na nini? Kutokana wengi wa Tanzania tuna fani ya kilimo, lakini utakuta serikali inayochaguliwa ni kubwa, inabezi sana katika wafanyakazi na baadhi ya nyanja zingine, lakini upande wa kilimo inakuwa bajeti inakuwa fungu dogo kutokana na serikali inakuwa kubwa sana. Sasa kwa mantiki hiyo, mtoto wa mkulima hawezi akaenda kusoma nje, hawezi mtoto wa mfugaji akapata kwenda kusoma nje kwa sababu yeye yuko chini. Na vile vile huduma zile na maandalizi na fungo unaopata katika wizara ile inakuwa dogo sana kwa sababu serikali kubwa. Mimi.
Mtazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania. Endelea kutafakari muktadha huu. Mimi na wewe tunaweza kuleta katiba yenye mafanikio kwa nchi yetu. Kwa maoni, maswali, chochote kile ambacho unadhani sisi wa Tanzania tunaweza tukaridhishwa au tukaleta katiba hii katika mtazamo mwingine kabisa ambao unawanufaisha Watanzania wote. Toa maoni yako katika tovuti ya www.miminatanzania.co. Angalia barua pepe iliyo katika luninga uweze kutuma, na vile vile usiache kutazama vipindi vijavyo vya Mimi na Tanzania. Na wiki ijayo tutakuletea kipindi moto moto. Usiache kutazama Channel 10 Jumapili saa 1:30, na tunarudia kipindi chetu siku ya Jumamosi. Ni mimi Hoyce Temu, kipindi ni Mimi na Tanzania. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata, mpenzi mtazamaji, kutoka Channel 10, kilicho bora kabisa, nakwambia alamsiki.